Swali ni yule yule boy Derick Clever, baki ungi wochenge ula. Of course niki watching ula. Ni msanii gani hapa Canada unayeona ana ushawishi mkubwa katika nyimbo zake? Msanii ambaye ana ushawishi mkubwa katika nyimbo zake, zamani alikuwa ni Oza Boy, tuongee ukweli, hata kama afanye muziki, ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye industry kwa muda mrefu. Kati ya wasanii ambao nawaona ambao wana nyimbo zenye ushawishi, namba moja ni Derick Clever. Yeah, ana nyimbo za ushawishi. Sio kwamba najimegea mnyama, lakini mimi najua stock yangu imekaaje. Kama bado hujaridhika, wewe endelea kunifuatilia tu, utaridhika na utaamini hichi nachokuambia. Namba mbili, Minister. Na Laura Minister, napenda anachokifanya kwa sababu alianza kufanya kitambo. Kwa upande wa wanadada, yeah, kuna mwanadada mmoja ambaye amefanya ngoma na Alaska, bado ndo anaanza, lakini nadhani anatakiwa kupewa sikio. Tunaendelea na maswali. Ikiwa ungeweza kuandika wimbo kuhusu siku yako ya kawaida, ingekuwa na vichekesho vipi? Swali mbona ngumu sana. Ingekuwa na vichekesho kwa sababu kutunga wimbo bana kwa siku ambayo wewe yani ni siku yako ya kawaida tu, yani unajisikia lazima kutakuwa vitu yani ile kububuta bubuta maneno. Kwa hiyo kunaweza ukawa na vichekesho vingi vingi sana, na sidhani kama unaweza ukaikamilisha hiyo ngoma. Okay. Una malengo gani ya baadaye katika mziki? Malengo ni makubwa katika mziki. Malengo, kila mtu akiwa anaimba anatamani afaulishe kile ule ujumbe anaotoa kupitia kuimba uwafikie walengwa, na iwapo kama kutakuwa matunda mengine zaidi ya hapo, basi sisi tuko tayari kuwa katika sehemu hiyo, maana wanasema eti kwamba asiyetumika na asile. Hivyo tutakuwa kati ya watu ambao wanakula jasho ambao sisi tayari tumeshaimwaga. Swali la kufuata, je, kwa sasa hivi tunaweza ona nywele zako? Kwa sasa hivi kuona nywele zangu hapana. Hamwezi mkaona nywele zangu kwa sababu mimi sina nywele siku hizi, nimetoa nywele. Swali la mwisho ambalo liko ndani, hamna swali lingine humu jamani. Humu hamna swali lingine tena jamani. Swali la mwisho. Ni msanii gani hapa Canada unapenda kuimba naye? Hapa Canada naweza kusema kwamba napenda kuimba na kuna msanii anaitwa LG. Sijai kutana naye lakini napenda anachokifanya. Zamani nilikuwa napendelea sana kufanya kazi na Oza Boy, lakini kidogo Oza Boy yuko busy kwa sasa. Ila nyuma na LG, IG sijui anaitwa yule, kwa hapa Canada wasanii wengi nimeshafanya nao, sijui msanii gani ambaye mimi, msanii yoyote ambaye atakayehitaji kufanya na mimi basi mimi nitakuwa tayari kufanya naye, isipokuwa tu alete wimbo mkali ili tufanye kitu kizuri ambacho kitakachoendeleza sanaa yetu. Chao.